Na mtazamaji, naibu rais Rigathi Gachagua leo ameongoza mkutano wa kimkakati wa matayarisho ya mvua za El Niño zilizoratibiwa kuanza nchini mwezi huu wa Disemba, mwezi huu wa Septemba mpaka mapema mwaka ujao, katika juhudi za kuangazia mbinu za kupunguza athari zake. Gachagua amekutana na viongozi kutoka ngazi zote mbili za serikali ambazo ni serikali kuu na serikali za kaunti, mashirika ya kushughulikia majanga, alikosema kuwa kama serikali na ngazi zake ni bora kuwa tayari kwa ajili ya janga au majanga. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru, kaunti 23 tayari zimewasilisha ripoti kuhusu mipango yao ya kukabiliana na El Niño na kuwa serikali za kaunti zinahitaji jumla ya shilingi bilioni 15 ili kukabiliana na athari za mvua hizo. Basi akizungumza katika hafla tofauti, afisa mkuu mtendaji wa tume ya EACC Twalib Mbarak alionya kuhusu njama ya baadhi ya magavana na maafisa katika serikali kuu kupora pesa za umma kwa kisingizio kuwa wanajiandaa kwa mvua kubwa ya El Niño. Mbarak alifichua kuwa tume hiyo imekusanya habari za kijasusi kunradhi, kwamba baadhi ya maafisa wa umma katika ngazi hizo za serikali wanapania kuiba pesa hizo kupitia kubuniwa kwa kamati za kuandaa mikakati ya kupambana na mvua ya El Niño inayotarajiwa kuanza Oktoba 2023.
And it is in Jesus' mighty name we pray and believe.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ameandaa mkutano leo kujadili na kuthamini maandalizi kwa ajili ya mvua kubwa za El Niño zinazotarajiwa. Mkutano huo ulihusisha viongozi wa serikali, mashirika ya kutoa majibu ya dharura na washirika wengine.
The first person is going to give.
Akizungumza katika mkutano huo, naibu rais alithibitisha azma ya serikali katika kuhakikisha maandalizi yamefanyika vizuri na kuhakikisha kila sekta na idara ya serikali inawajibika ipo tayari kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Aliwasihi Wakenya kuwa waangalifu wakati wote wa mgogoro na kuwataka vyombo vya habari kushirikiana na serikali ili kuwataarifu Wakenya na kuwapa taarifa sahihi wakati wote.
The press, I also want to make a special appeal to you to assist us and to be our partners in this matter by giving the right messages and again going out of your way to educate the people of Kenya on the possible dangers of doing this against that, so that those who are on low grounds can move to higher grounds, those who are on very slopey terrain can be able to move to areas where they are safe. The media will be an important partner in this matter by giving the right information, by continuously calling out the people of Kenya and keeping them informed on the likely dangers and what they need to do so that they stay safe.
Kulingana na mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru, kaunti zinaendelea kushirikiana katika kuanzisha mifumo ya kushughulikia dharura. Kaunti 23 zimewasilisha ripoti kuhusu maandalizi hayo.
These counties have also done a quick estimation of the amount of resources that will be requiring to deal with this matter. And out of the 23 counties that we have, we already have an estimation of about 8 billion shillings. You can imagine by the time the others come, we'll probably be at 15 billion shillings that will be required to fund this El Niño preparedness and response activities.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Faith Muli.